Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kutoa ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kuna baadhi ya picha ambazo nimeweza kuzi screenshot, ambapo kuna hii hapa aliweza kuandika na kusema kwamba did you really have a bad day, or did you have 10 to 20 minutes where you let your thoughts run undisciplined, which lead you to a bad vibe that you let carry you away? Come on, you run this shit, pay attention. Kwamba kama kweli una siku mbaya na kikweli unaweza kuacha dakika 10 au dakika 20, au sio kwamba kuweza kuleta mawazo yako kutokuwa katika kutokuwa na adabu ambayo itakufanya uwe na vibe ambayo ni sio nzuri, itakuweza kukupeleka sehemu mbaya. Come on, you run this shit, pay attention. Kwa maana yake ni kwamba hautakiwi kuwa na siku mbaya, au sio? Sasa ni kwamba kitu kimoja ni kwamba kwa maneno yanayoendelea katika mitandao ya kijamii yanaonekana kama kumfikia Tanasha Donna Oketch, ambaye pia yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba anapata every single day, kwamba kila siku anapata udaku kuhusiana na Diamond, udaku kuhusiana na Zari the Boss Lady. Na kwa vyovyote vile ni kwamba Tanasha Donna Oketch atakuwa anafahamu fika kwamba Simba pamoja na Zari kuna lolote jambo ambalo linaendelea. Kwa hiyo sasa yeye anatoa kama ushauri kwamba haitakiwi kwamba hata kama una siku mbaya, hata kama unachukua labda dakika 10 hadi dakika 20 kuwaza vitu ambavyo haviko sawa sawa, vitakufanya, au sio, uwe na vibe mbaya. Kwa as you know kwamba Tanasha Donna Oketch yeye ni mwanamuziki, kwa hiyo kama atakuwa na vibe ambayo ni mbaya, pengine inaweza kumfanya asiweze kuconcentrate na muziki wake, na kitu hicho kinaweza kumfanya aweze kupotea katika industry, kwa sababu tunajua katika muziki kidogo unatakiwa una feelings, uwe na hisia, lakini pia uwe unawaza yaliyo mema always, kwa hiyo ili uweze kutoa kitu kilicho kizuri. Sasa yeye Tanasha Donna Oketch amekuwa ni mtu ambaye ana discipline kiukweli, na amesema kabisa kwamba haitakiwi iwe hivyo, na ni kama anawaambia tu mashabiki zake kwamba yeye binafsi kwa lolote ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii hasa hasa katika Instagram, ni kwamba yeye mwenyewe hayawezi kumfanya aweze kuwaza katika hizo dakika 10 au dakika 20 ili kuweza kumpeleka kuwa na bad mood. Na akiwa na bad mood maana yake ni kwamba hawezi kutoa ile product ambayo kiukweli alikuwa anatamani kuja kutoa na kushare na mashabiki. As you know, ndo anaanza muziki, lakini pia amefanya kazi na wasanii tofauti akiwemo Simba, Diamond Platnumz, lakini pia Mbosso, lakini sasa hivi anataka kuja kutoa kazi nyingine mpya. Kwa hiyo hataki kuona yeye anaingia katika mawazo mabaya. Sasa issue iko hivi ni kwamba ingawa Zari au Diamond hawakumtaja Tanasha Donna Oketch kuhusiana na hilo, ila tu wao inaonekana kwa namna moja ama nyingine wanachangia kwa kiasi fulani Tanasha kuweza kufikiria. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba as you know, Naseeb Junior anamwangalia mama yake, lakini pia anaangalia baba yuko wapi, au sio? Kwa hiyo even he ask for a dad, au sio, kama anamfikiria baba au anamuulizia baba, ni kitu ambacho kinamuuma sana. When akiangalia picha akimuona Zari pamoja na Diamond, ni kitu ambacho kiukweli kinamfanya aweze kujisikia vibaya, lakini inaonekana kabisa hajali lolote linaloendelea, na ndio maana anatoa angalizo hata wale ambao wanamwazia mabaya kwamba inawezekana akawa anaumia kwa jinsi ambavyo Diamond au Zari wanavyofanya, pengine wanaweza kumfanya labda aweze kuwa tofauti. Yeye mwenyewe anasema kwamba hawezi kabisa kuwaza kitu cha namna hiyo. Yeye always anawaza namna gani ambapo anaweza kuwa na good vibe, au sio? Na sasa hivi tunaona sasa hivi kuna ngoma inakuja, au sio? Kuna ngoma inakuja, kuna baadhi ya picha ya video mpya aziona sasa hivi anafanya kazi, anaweka store, anafanya kazi, anaweka store ili baadaye aje azitoe. Na sasa hivi katika muziki kuna kitu kinaitwa timing, kuna muda ambao unatakiwa uweze kutoa ngoma yako ili uweze kuwabamba mashabiki. Lakini pia Issue nzima ya mahusiano yake yeye kidogo tunaona sasa hivi Tanasha Donna Oketch mahusiano kidogo yameonekana kuweka pembeni kwa sababu hataki kabisa kujiingiza katika mahusiano, kwa sababu mahusiano ndio yanayomfanya kutokuwa na vibe nzuri. As you know ni kwamba alishakuwa na Simba na sasa hivi tunaona Simba alienda kule nchini South Africa, lakini pia tunaona Simba alielekea kule nchini aliweza kuelekea kule Zanzibar, lakini pia naye pia anataka kufanya album. Kwa hiyo hapo Tanasha Donna Oketch kuna kitu anachojifunza. Light angekuwa anafikiria yale zile picha za Tanasha, no, za Zari pamoja na Diamond, ni kitu ambacho kingemfanya ajisikie vibaya sana. Lakini pia hata Wakenya ambao wanamfuatilia Tanasha Donna Oketch wana proud kuwa na msanii ambaye kiukweli akati tamaa, asikilize maneno ya watu, lakini pia ana focus na kazi yake. Lakini mambo yamekuwa mengi sana kwa sababu tunajua kabisa kwamba Tanasha pamoja na Simba walikuwa wanapendana sana kipindi cha nyuma, lakini sasa watu wachache ndio walioingilia mahusiano haya. Nazungumzia familia ambayo inaonekana kabisa kwamba iliweza kuplay part kwa kiasi kikubwa, na always watu wasiokupenda wanaweza kukupandikizia maneno ambayo sio mazuri, na maneno hayo ndiyo yatakayokufanya wewe usiweze kutoboa, na maneno hayo ndiyo yatakayoweza kukufanya wewe au sio, au yule mtu ambaye unayempenda kutokufikiria kabisa. Kwa hiyo Diamond kama inawezekana atakuwa amesikiliza maneno ya watu, basi inawezekana kabisa Tanasha Donna Oketch ameachwa kutokana na maneno ya watu. Lakini pia jambo lingine ni kwamba walikuwa wameenda vizuri sana. Walienda vizuri sana kwa sababu tunajua since wanakutana na wakaelekea kule Kigoma, akabadilisha dini, na tunaona alivyobadilisha dini Tanasha Donna Oketch aliweza kuitwa jina la Kiislamu. Baada ya hapo kinachofuatia ni kwamba ilitakiwa ifuate ndoa. Sasa kama kilichofuatia kwamba ni ndoa, basi ni kwamba Tanasha Donna Oketch, au sio bwana, na pamoja na Diamond walitakiwa waoane, lakini kitu ambacho hakijaeleweka kwa nini mpaka sasa hivi hawajafunga ndoa na pia hawajaweza kufanya au kuchukua hatua yoyote kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia zile ndoto ambazo walikuwa wanafikiria labda kuweza kuzifikia. Lakini sasa hivi tunaona Tanasha Donna Oketch ameona kabisa kwamba vitu kama hivyo sio vitu vibaya, sio vitu vizuri vya kufikia kwa sababu haiwezekani, na pia Simba ana watoto kule South Africa, kwa hiyo kidogo itakuwa ni ngumu. Lakini pia hata yeye Diamond kumuoa Zari ni ngumu kwa sababu pia ana mtoto kwa Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa ujumbe huu unavyouona ni kwamba Tanasha amesema kwamba yeye hawezi kuwa na mawazo mabaya, au sio, na akamfanya awe na bad mood. Kwa hiyo yeye ana pay attention kwa lolote ambalo linatokea na kuweza kupambana nalo, kwa sababu bado ana vita kubwa ambayo inamwangalia mbeleni, ambayo kiukweli inamtaka kama Tanasha Donna Oketch kuweza kufocus katika kazi zake za kimuziki. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, lakini.